Tuna maradhi mengi tunaita such a silent epidemic, kama mfano masuala hayo ya high blood pressure, masuala ya cardiovascular disease wanaita mambo yanahusiana na moyo, masuala yanaua, lakini still ni silent epidemic. Lakini kwa ugonjwa, Sheikh Mohamed, mpaka ukaitwa ni pandemic, na maana huo umecross sasa, umepita ma continent, yani niseme mabara, nchi, mpaka umefika kwamba umezagaa ulimwengu mzima. Kwa hivyo nadharia iko vipi? Nadharia ni kwamba coronavirus, sitaki kwenda sana katika sayansi kwa sababu mimi si mwana sayansi, lakini nimesomea tu taaluma ya public health kidogo, nimegusia. Kwa hivyo ni miongoni mwa orodha au jumla ya maradhi yanaitwa communicable disease. Kama tunavyofahamu Sheikh Mohamed, kuna maradhi ambayo mtu akiwa nayo basi anakuwa ni sana hatari kwake yeye tu yule mwathirika, sio kwa wale watu ambao watakuwa wamemzunguka. Kwa mfano maradhi ya malaria, tuseme mtu akiwa na malaria au akiwa mfano anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, haya ni mambo ambayo tunaweza kusema kwamba sio infectious disease, sio communicable disease, kwa maana uambukizaji wake hauambatani na watu wawili ambao ukikaa labda mtu akienda chafya au akikupa mkono na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni mambo ambayo sana yanamwathiri yule mwathirika zaidi. Lakini tukija katika hili janga la coronavirus utakuta kwamba COVID-19 ndio jina lake limeitwa. Huyu virus ni highly infectious disease, Sheikh Mohamed. Ni kwamba ni katika mambo ambayo mtu yani binadamu kwamba halimwathiri yeye tu, bali hata anapozungumza kama kutoka kuna mita fulani huko karibu naye, zile droplets, zile chembe chembe za mate zikamwangukia mtu na akawa yeye akachukua mkono wake ule basi akajigusa sehemu za pua au za mdomo, basi anaweza kwamba naye akaathirika. Kwa hivyo tunazungumza kwamba ni masuala ambayo yako highly infectious, kwa maana uambukizaji wake ni wa hatari mno sana. Tulikuwa na Ebola vile vile ambao vile vile ilikuwa ni highly infectious disease, lakini ugonjwa huu umeonekana kwamba una maambukizo ya haraka sana na taathira zake zipo zinakuja kwa nguvu, kwa kasi sana, na hata maafa yake vile vile, kwa sababu na kinadharia ni kwamba tulikuwa tunaamini baadhi ya ndugu zetu au sisi wenyewe wa Afrika tulikuwa tunaamini labda sisi watu wenye asili, watu weusi wenye asili ya Afrika, hata wale wa Marekani weusi tulikuwa tunaamini kwamba sisi naturally tuna strong immune system. Kwa hivyo tunaamini hivyo kwamba sisi ule uhimili wetu wa kiafya ni madhubuti sana, lakini hata takwimu zinaonyesha kinyume, zinaonyesha kwamba hata huko Marekani ambacho ni nchi ambayo imeathirika zaidi katika janga hili, walioathirika pia ni watu wenye asili za Afrika na asili ya Afro-Caribbean. Unaona kwamba ni watu katika vile vile genealogy zetu, katika mizizi yetu vile vile. Kwa hivyo si kweli kwamba ugonjwa huu kwanza hauathiri watu wenye rangi nyeusi, watu sisi weusi, au kwamba labda sisi kwa kuwa tuna asili ya Afrika, kwa hivyo sisi kwamba ugonjwa huu kidogo kama tuko immune nao. Hicho sio kweli, lakini ukweli uko hivi kwamba kweli kitakwimu, Sheikh Mohamed, nakubaliana na WHO, wanatoa statistic every now and then kwamba ukilinganisha mabara, ukilinganisha nchi, bara ambalo halikuathirika zaidi, bara ambalo kwanza liko very, very low in terms of infections ni bara la Afrika. Tunakubaliana na hilo, lakini hilo halimaanishi kwamba sisi kwamba tuko immune au sisi kwamba tusichukue tahadhari, kwa sababu mambo sasa tushaanza kuiona yamebadilika. Kama nchi ya Afrika Kusini nafikiri wanaadhibika sana na inaua sana nchini Afrika Kusini, pamoja vile vile na nchi ambazo ziko jirani kwetu kama vile Uganda, vile vile wako katika very very high infection rate yao iko inakwenda vibaya sana, na vile vile Kenya. Kwa Tanzania kwetu bado haijazagaa vile, lakini still jambo lipo na linaendelea.